Naam, wanasema kwamba linda utamu wako, usipolinda utamu wako wenzako watakulindia. Sasa hiki ni kitu ambacho Kevin anakifanya kwa bibi Mary, yani kiufupi anahakikisha kwamba mali yake hailiwi na mtu mwingine. Sasa mama yake mzazi anataka kuhakikisha Kevin anapoteza utamu wake. Unafikiri Kevin atakubaliana na swala hili? Lakini pia angalia namna ambavyo mama yake na Kevin alivyo mnafiki. Yani kiufupi ameweza kucheza game na sasa anaweza kuibadili game kutokana na kwamba Kevin tunafahamu kwamba alitambua kabisa kwamba mama yake sio mtu sahihi kwa sasa, kwa sababu hawezi kumchukua mwanamke wake na kumpeleka nyumbani kwa ex wake. Sasa Kevin alitaka kugundua, lakini mama huyu ameweza kumovertake. Yani kiufupi amemfanya Kevin aweze kumhurumia na kumwamini tena kwa mara nyingine tena. Sasa hili ni kosa ambalo Kevin analifanya kutokana na kwamba Kevin kwa sasa alichotakiwa kufanya ni kumtafuta adui yake humu ndani ni nani, kutokana na kwamba alishaulizwa na bibi Mary, anafikiri kati ya mama yake mzazi na mama yake mkubwa ni yupi ambaye ni mchokozi humu ndani, kwa sababu kama tunavyofahamu Kevin kwa sasa ana stress za hawa wazazi wake wawili kutokana na kwamba hawapatani kabisa humu ndani. Sasa Kevin alipewa mtihani na Mary aweze kumtambua adui yake wa kweli kati ya mama yake mkubwa na mama yake mzazi, yupi ni mgomvi. Sasa kitu ambacho Kevin alikuwa hafahamu ni kwamba huyu mzee Bwana Seba amekuja hapa nyumbani kwake kuweza kumtafuta mhalifu. Sasa unafikiri huyu Bwana Seba siri zake zikisha kugundulika na Mr. Kevin, unafikiri Kevin ataweza kumsamehe? Sijui, lakini nahisi kama Seba atakaa humu ndani, mama yake na Kevin hataweza kulifumbia macho hili kitu. Lazima atamsanua Kevin kuhusiana na mnyama ama unyama ambao unataka kufanywa na Mr. Seba. Mr. Seba yuko humu ndani kwa ajili ya kumtafuta mhalifu. Lakini sasa Kevin akifahamu kwamba Mr. Seba amekuja kumchunguza mama yake mzazi, lazima ugomvi utazuka kati ya Kevin pamoja na Seba pamoja na mama yake mkubwa, kutokana na kwamba huyu mama yake mzazi ni mtu mwenye hila sana. Lazima atatafuta mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba huyu mzee Mr. Seba hafanikiwi hata kidogo. Sasa hiki ni kitu ambacho Seba anatakiwa kuwa makini, kwa sababu amekuja kucheza na watu ambao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Sasa like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii, na hii ni Amaa Films. Sasa kitu kingine ambacho kimeweza kutushangaza sana na ni kitu ambacho Bibi Mary ameweza kukosea kwa ukubwa sana, kutokana na kwamba humo ndani kulikuwa kuna GPS, lakini pia kulikuwa kuna rekoda. Sasa hiyo rekoda aliweka nani? Mama yake na Kevin kwa kumtumia Eric ili aweze kupata taarifa ambazo zinaendelea kwenye chumba cha Kevin pamoja na Mary. Angalia upumbavu unaofanyika hapa. Yaani huyu ni mama mkwe anamchunguza mkwe wake pamoja na mtoto wake. Yaani kiufupi kila kitu kinachofanywa kwenye hicho chumba cha Kevin pamoja na Mary, yani hata kama wanazagamuana, huyu mama anasikiliza kila kitu. Sasa huu ni ujinga sana, hata kama anamfuatilia mtoto wake, sio kwa njia hii hapa, amekosea sana. Sasa pia Kevin ataweza kugunduaje kwamba mama yake na Kevin anamfuatilia? Yani hiki ni kitu ambacho Mary amejifunga tayari, kwa sababu ameingia kichwa kichwa, basi mama yake mzazi na Kevin akamuingilia hivyo hivyo kwa kichwa. Yani kiufupi ni kwamba mchezo ambao Mary alikuwa anakwenda kuwa mshindi, tayari mama yake mkubwa ama mama yake mkwe amebadili mchezo. Yani kiufupi amemsingizia Kevin kuonekana kwamba Kevin ndiye aliyeiweka ile rekoda ili aweze kujua mwanamke wake anaongea na nani. Yani kiufupi anampenda zaidi mke wake na anataka kujua ni nani anaongea naye ili kuweza kumlinda. Kumbe ni uongo, rekoda imewekwa na yeye na Eric. Sasa pia kitu ambacho kimeweza kutustaajabisha sana na ni kitu ambacho kimeweza kushangaza na ni kitu ambacho nimeweza kuchukia kwa mama yake na nani, mama yake na baba yake na Mary, yani kiufupi bibi yake na Mary, kuonyesha wasiwasi mkubwa sana kwa bibi Mary, na hii inamaanisha kwamba hana imani kabisa na Kevin, anaamini kwamba mtoto wake ama mjukuu wake anateseka sana kwenye ndoa yake. Sasa kumbe aliambiwa hizi siri pamoja na mama yake Kevin, kutokana na kwamba alimwambia kwamba kuna mambo yanayoendelea pale kwenye Familia yake kwamba kuna watu wanaomuinda Kevin, hivyo kila mwanamke Kevin anayemuoa huwa wanampoteza maisha yake. Sasa hiki ni kitu ambacho bibi yake na Mary amekosea sana, yani kiufupi amekurupuka. Alitakiwa afanye uchunguzi wa kina, sio unaleta taarifa ambazo hazina uhakika. Yani kujazwa tu kidogo pamoja na mama yake na Kevin, na yeye tayari akajaa kama maji mtungini. Sasa hili ni kosa ambalo amelifanya. Hakutakiwa kumwamini mama yake na Kevin, alitakiwa kwanza aulizie hiki kitu ni cha kweli. Yani kiufupi, kwanza kabla ya kumwambia Mary alitakiwa kumuita mume wake na Mary, kwa sababu yeye hana ile amri ya kumwamuru Mary kuhusiana na ndoa yake. Lakini pia kitu kingine ambacho nimefurahi, lakini pia ni kitu kingine ambacho watu wengi tumeweza kukerwa sana, ni swala zima la dokta. Dokta anaonekana kufahamu kabisa chanzo cha kifo cha mke wake wa kwanza na Kelvin, lakini hataki kuliweka wazi. Ni kwa nini hataki kumwambia Kelvin kwamba mke wake aliuawa kwa sumu? Kwa sababu akimwambia Kelvin kwamba mke wake aliuawa kwa sumu, tayari hii hapa itakwenda kumfungulia nini ufahamu Kevin na kutambua kwamba kuna kitu ambacho mke wake alifanyiwa, alipewa sumu. Sasa hiyo sumu aliweza kupewa wapi? Lazima Kevin atajua kwamba hiyo sumu aliweza kupewa nyumbani, kwa sababu kwa siku hiyo hakuna sehemu ambayo mke wake alikuwa ameenda, alikuwa nyumbani. Sasa unafikiri hiyo sumu alipewa na nani kama sio ndugu zake pale nyumbani? Sasa hiki ni kitu ambacho dokta anafanya makosa sana, kwa sababu alitakiwa aweze kuambia ukweli kabisa, aweze kumueleza ukweli halisi Mr. Kevin. Sasa anachelewa chelewa kama wanavyosema kwamba chelewa chelewa yaumiza nini matumbo. Sasa wanasema kwamba kitu kingine ambacho kimeweza kutrend sana kwenye video hii ni swala zima la mama yake Jordan kuweza kuona rangi halisi ya mkwe wake bibie Vai. Yani kiufupi Vai anachokifanya ni kutikisa kibiriti, kwa sababu mama yake na Jordan alikuwa amesubiri aweze kujaa kwenye mfumo. Sasa amejaa kwenye mfumo kwa sababu mama yake na Jordan alitakiwa kujua ama alitaka kufahamu tabia za mkwe wake. Maybe alikuwa na pretend vile kuweza kumgundua nini halisi yake ama nini asili yake huyu bibi. Sasa binti ameweza kuonyesha halisia yake kwa mama yake na Jordan kutokana na kwamba ameonyesha kwamba ni binti mwenye kiburi. Sasa hii hapa inakwenda kumpunguzia asilimia moja kwa moja kwa Jordan. Na kiufupi Jordan kwa sasa yuko kwenye penzi jipya, yani kiufupi. Sasa the way ambavyo mama Jordan anafanya humu ndani, kama wewe ni mtu mzima ama mtoto mdogo, utakuwa umeelewa kwamba mama Jordan sio kwamba alikuwa anamchukia Vai, lakini alikuwa anahakikisha kwamba mtoto wake Jordan anapata mwanamke ambaye ni sahihi kwake, mwanamke ambaye atakuwa mlinzi kwake. Sasa leo mmeweza kugundua kwamba kumbe mama yake na Jordan alikuwa anamchukia huyu binti ili aweze kuona rangi halisi ya kwake, na leo kaiona. Sasa pia kumbe Mr. Jordan bwana ni lover boy, yani kiufupi ni playboy kwa playgirl. Hii ni tabia nyingine ambayo Jordan tulikuwa hatufahamu kama anayo. Tukumbuke kwa sasa huyu jamaa anataka kumuoa nani? Bibi Mary. Lakini leo ameweza kuonyesha tamaa ya kumtaka huyu binti ambaye ni rafiki yake na ndugu yake. Sasa unafikiri Mr. Jordan huyu sio playboy? Tukimuita playboy tutakuwa tumekosea, na ndio maana Bibi Mary aliweza kuolewa na Kevin. Inaonyesha kabisa kwamba Mungu alipanga kikitu kiweze kutokea kwa sababu alijua Mr. Jordan sio mtu sahihi kwa Mary. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films, yani sema kwamba ni Amaa Films, usisahau kusubscribe.